Karibuni mabibi na mabwana. Leo nimekutana na mmea ambao ni mzuri sana kwa maradhi mbalimbali. Mmea huu unaweza kuutumia katika kutibu maradhi ya tumbo, wale wenye shida ya kifua, kwa maana kifua kubana, au wale wenye matatizo ya kuwa na mmeng'enyo mbaya wa chakula, kwa maana choo hawapati. Waweza kutumia mmea huu kuchemsha kwenye maji na ukanywa maji yake. Ni dawa moja ambayo ni nzuri sana, hata wale wenye tatizo lile la kubana kifua kwa korona au ngiri, wenye tatizo la ngiri hususan ndugu zangu wanaume, unaweza wakatumia dawa hii hapa hii. Hebu tazame huu mti. Ni dawa moja ni nzuri sana na inapatikana tu huko porini, inajiotea tu. Kwa unaweza ukachukua matawi kama matatu, chukua yale matawi yaliyokomaa kabisa, usichukue yale ambayo ni rangi ya njano. Ukitumia kwa kuchemsha, kwa kunywa, yani utapona kama ni ngiri, kama ni tumbo la kuhara, kama ni shida yoyote ile ya kifua, malaria kwa wale ambao wanatumia hizi tiba za asili zaidi. Ukitumia mmea huu hata maradhi mengine yote yote yanapotea. Kwa hiyo hapo nachofanya, chukua matawi yako kama ni matano au mangapi, yachemshe, alafu tumia kunywa yale maji kwa muda wa siku 3 mpaka 4, yaani utapona na hutoumwa tena maradhi mengine yote ya mmeng'enyo, sio malaria na kadhalika. Ni mmea huu hapa. Katika kupita pita kwangu nimekutana nao ndugu yangu.